Burundi ni Kiswahili nasema twala na urudisha. Chukua na urudisha. Ni kazi ambayo kuwapatia mikopo midogo sasa à partir ya 200 tunatoa ile franga inarudia baada ya siku 70 par rapport na nombre kizani anaheshimia ile ni les petites conditions yenye mingi kwa mama mwenye yake ile makaroti ile rengarenga ndio tunasaidia mama ile njia ya ndio kidogo ya hiyo leo. Sijue kama kunaweza kuwa nilishachoka, acha nizuie kama nyingine. Ile franga ndio kumalizana. Ile 4,000 nilipa ndio jinsi yenye uko unalipa ile franga. Sawa? Hiyo hapana. Kesho
Unasema ni kurudisha 4000 par na unasema ni kurudisha pendant 2 mois 10 jours. Mimi sasa sielewi juu nikisema 2 mois 10 jours maana 74 ni 280 000. Sielewi sasa hiyo différence yake.
Tulijikaza tuende na system ya fonctionnement. Reference kubwa ile créateur wa ile branche mbele ya kuiandika mbele yetu ya tulipala juu ya impact de la commercialisation des denrées alimentaires à l'amélioration des conditions de vie, précisément de la femme musulmane. Tunarudia. Ile tunasubiza ili na kazi ya kufanya ambayo tuliandika kitabu na inasema impact, manake hiyo inasema impact de la commercialisation, donc umuhimu wa uzishaji ya biashara ya chakula, umuhimu wa uzishaji chakula kwa kuendelesha kubadili maisha ya wamama ya Kiislamu. Juu tulijikuta wamama wengi sana Waislamu, mtatuhurumia, tulijikuta wamama wengi sana Waislamu kusoma, makozi ilikuwa mingi, wazee nani sasa wale wamama Waislamu kama tunaonekana tunajiachilia, hapana. Wamama wakajitia sana ya sio kubwa sana, ile ndio ndogo na anasomesha watoto yako anasimama mbele. Sawa, ile inabidi tuwasaidie. Kuta mara mingi wamama wao ni nini? Tomate, kama niko na malisting nilikuwa nafanya ile wakati nafanya étude, unakuta plus 50 200 iko na mtaji yake 30,000 francs. Nazungumzia sana mama ile 30,000 francs hakutaki pale tomate rengarenga, unazunguka sana 30,000 40, boss ni 50, wale wamama ni 50,000.
Ya vie ya wale wa mama, kuwe augmentation de capitaux. Alors, ile augmentation de capitaux itatoka wapi? Ndio tukacréer kitu inaitwa nini? Kumbe nilikupatia 200,000 na wewe ulikuwa na 50,000 na ulikuwa unafaidika 10,000 francs na ulinisomesha nao mimi mpaka leo niko licencié. C'est pour dire que watoto wangu wote watasoma. Sio hivyo? Maana ya kufanya nini tunasubiri. Inakuwa na problème ya fonctionnement kwenye tunaenda lomba ile. Tunamobliger ule mkopo. Tusiende kwa pourcentage 200,000 kusiku kama ukipata kwa normalité unapaswa kupata 10% kwa banque. 10% ya 200,000 par jour. 20 000 francs multiplié par 70. Unaweza kuwa ulishapanga 20 fois 30 kwa mwezi tu, 20 fois 3 iko combien? 3 siko 600,000. Sawa? Nieleweshe kidogo hapo. Tukasema juu ya kusaidiana, pourcentage ikuwe ya chini mais muda mrefu ambaye mtu hata ili même kwa pourcentage mtu asisentire ile pourcentage. Kama wewe ulikuwa unafaidika 15,000 francs, mimi nakupatia ingine 15,000, tunashirikiana na wewe zangu hizi wewe unapatia 15,000 francs, mais ndani ya 15,000 francs unapatia mimi 4,000 francs. Sawa? Ndani ya 15,000 francs ya faida yenye unapata ndani ya 200,000 yangu na kulomba 4,000 francs, 4,000 francs ni ya nani? Ya jue yenye ulisikika, ulienda sijue Ziba, ukaenda sijui Rumonge, ukaleta nini, ulichoka. Kumbe mimi unipe 4,000 11,000. Ukaenda tena siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kisha siku ya 10 saba utakuta ulibakia na ile 200,000 ikakuwa yako. Ile capital wakati utakuwa unatumika ile ya 200,000 hautaigusa, utakuwa unalipa 4,000 yenye unapata ndani ya faida. Mtaji uko pale pale. Kumbe mtaji utakuwa pale. Wewe ukinipatia mimi 4,000 na ulipata kidogo ya kukula watoto. Tunaenda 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 sababu unaninyang'anya. Pour votre information, mimi nilitumika na mama mmoja aliomba moto. Sawa. Huyo mama alijisingia akasema mimi naomba moto. Baada ya yeye kuomba moto, leo yuko na moto yake. Alikuwa anapanda tena, alimwambia moto anakuuzia ku million 500. Lakini wewe utakupatia 3 million 500. Akasema sawa. Sema nenda mlombe kwa ile wa coopérative tunatumika nazo pamoja. Pa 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 pa, mama anajishoka kisha siku pata moto yake mpya. Kukubali tu kutumika. Lakini kitu muhimu ni kuangalia mbele unaenda. Juu ukimaliza kupata ile 2,000, kama uliweza kufanya ile 70 jours, kufanya pesa yako normalement. Après 70 jours utapata tena nyingine 200,000. Ukiongeza 200,000 unakuwa ngapi? Kuna 400. Sawa. Ile augmentation ya capital inakuwa na umuhimu wake ndani ya kazi yetu ya Suisse. Ndio maana unapata ile pourcentage. Sijui kama
Una kuchukua au.
asante.
Atakuwa na soko yake na ataenda kamata ile franga kila siku. Sio
Kuna wakati mtu ile haukupata ule mtu wa kuzichukua, na kesho kupata kuzichukua, acha azitoa kesho. Ile ya kesho inakuwa kesho ipatikane, inakuwa deni.
kila siku ni kumuona dada yangu dada mkubwa hapa, sawa? Hii vitu vinamuingia mfuko, na kazi yake nzuri, lakini inaomba
Na ana address.
na kazi yake kusoko na nini, atamuona dada, bali muulize. Ndio.
Tuko washoferi.